أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tena katika kipindi chetu cha mawaidha, kipindi ambacho huwa tunawaalika mashekhe mbalimbali kuja kutujuza, kutukumbusha mambo yasiyo dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye fadilatu Sheikh Muhammad Mahmud Abdul Fattah. Huyu ni mwalimu wa Azhar Sharif katika tawi la Tanzania. Falyatafadhal mashkura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الحي الحنان اللطيف الرؤوف المنان الغني القوي السلطان الحليم الكريم الرحيم الرحمن، ونشهد أن لا إله إلا الله الملك الديان، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الإنس والجان. خلق الحبيب قد تجلت فعجز عن مدحها الأنام، كيف أثني على من أثنى عليه الملك العلام، ذاكم المصطفى في القلم وكفى عليه من الله الصلاة والسلام. فاللهم صل وسلم وشرف وكرم وزد وبارك على النبي المعلم وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فأحيي الجميع بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، الإسلام وحل مشكلات الجيل المعاصر، هذا هو عنوان لقائنا بمشيئة الله تعالى مع حضراتكم، الإسلام وحل مشكلات الجيل المعاصر. فالله نسأل أن يجعل كلامنا نافعا، وأن يجعل عملنا صالحا ولوجهه خالصا، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadilatu Sheikh aanza kipindi chake cha leo kwa kutolea salamu na vile vile kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi yaliyokuwa mazito mazuri, tena yote ya kumsifia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile akatujuza lile ambalo leo alilotuandalia si lingine isipokuwa ni namna gani Uislamu unaweza ukatatua matatizo ya kizazi kipya kwa maisha tulionayo na ulimwengu na wakati huu tulionao, namna gani Uislamu unaweza ukayaondoa matatizo hayo na vile vile kuyapatia ufumbuzi kutokana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi kaa sawa mimi na wewe mpenzi mtazamaji, ili tuweze kupata faida kupitia kipindi hiki cha leo, na Mwenyezi Mungu atujalie basi tuwe ni miongoni mwa watu ambao wenye kuyasikia maneno na hatimaye wenye kuyafanyia kazi. Fadhilatu Shekhe anaanza.
إن المجتمع في كل مكان وزمان يعاني من مشكلات عدة. هذه المشكلات وتلك المعضلات لا يخلو منها مجتمع، ولن تعافى منها أمة، فكل المجتمعات وكل الأمم عانت من مثل هذه المشكلات، إلا أن الإسلام الحنيف هو الدين الوحيد الذي وضع الحلول العظيمة لهذه المشكلات التي تؤرق المجتمع والتي تسيء إلى الفرد وإلى الجماعة. فتعالوا في هذا اللقاء الطيب نتعرض لبعض هذه المشكلات وكيف عالجها الإسلام، وكيف وضع الإسلام لها المنهج الأمثل للقضاء عليها. هذا ما نتعرف عليه بإذن الله تعالى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo anza kutudokeza Fadhilatu Shekhe kwamba jamii yote inayoishi ulimwenguni haikosekani kuwa na changamoto, haikosekani na matatizo, haikosekani kuwa na mambo mbalimbali yanayohitajia ufumbuzi, na ufumbuzi uliokuwa bora, ufumbuzi ambao wenye kutegemeka ni ule ambao unaotokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi Uislamu unaweka mikakati mbalimbali ya kuweza kutatua matatizo hayo. Hakuna imani nyingine ya kuweza kutatua matatizo hayo isipokuwa ndani ya dini hii ambayo ni tukufu, dini ambayo ndani yake ina kila aina ya ufumbuzi wa matatizo.
Hivyo basi kutokana na jamii au mtu mmoja mmoja kuwa na tatizo alafu akaenda katika sheria ya Kiislamu akakosa ufumbuzi wa jambo hilo au tatizo lake, hilo ni jambo ambalo ni gumu mno, lazima litapatikana ufumbuzi wake, ima akatae yeye mwenyewe kufuata ufumbuzi huo na mwongozo huo, au aweze kufuata. Hapo atakuwa amekwenda sambamba kabisa na maamrisho ya dini ya Kiislamu. Hivyo basi Uislamu unatatua matatizo hayo kupitia nyanja mbalimbali. Hivyo basi kutokana na hilo, Fadhila Sheikh anatuahidi hapa ataonyesha mifano mbalimbali japo kwa uchache, ili tuweze kuelewa nini ambalo alichokusudia leo Sheikh kutukumbusha kupitia kipindi hiki. Naye anaendelea.
مشكلة الفقر. إن الفقر مشكلة تؤرق المجتمع وتهدد أمن الفرد وأمن الجماعة. هذه المشكلة تعني فيما تعني نقص في الموارد التنموية، وضعف في السياسة الاقتصادية، وقلة في دخل الفرد والأسر المجتمعية. هذه الظاهرة لها صور كثيرة، فيواجه الفرد في ظلها نقصا في حاجاته الأصلية، كقلة في المأكل أو المشرب أو فقد للملبس أو عدم وجود المسكن. يعاني الفرد معها من شبح الجوع والمرض والحاجة والعوز. هذه الظاهرة وقف لها الإسلام بالمرصاد، فجفف منابعها من الأصل واستأصل شأفتها من الأساس. فاتخذ الإسلام عدة خطوات جادة للقضاء على مشكلة الفقر، هذه المشكلة التي تؤرق المجتمع وتهدد أمن الفرد والجماعة. فكيف عالجها الإسلام وكيف وضع الإسلام لها المنهج الأمثل للقضاء عليها؟ هذا ما نتعرف عليه بإذن الله تعالى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Sheikh mazungumzo yake juu ya matatizo ya mwanzo kabisa aliyoyapa kipaumbele katika jamii, nayo si nyingine isipokuwa ni matatizo ya umaskini. Anasema kwamba haya ni matatizo ambayo jamii nyingi inapambana nayo, jamii nyingi inaweza kuwa imekwazika nayo, ni kutokana na uchache wa miundombinu ya uzalishaji mali, uchache wa miundombinu ya mambo ya kiuchumi, na vile vile udhaifu wa uchumi ambao uliopo katika jamii nzima au mtu mmoja mmoja katika jamii. Hivyo basi ikiwa ni hivyo, basi Uislamu tuelewe kwamba juu ya tatizo hili umewekea mikakati yake tena iliyo madhubuti, kama ambavyo Fadhilatu Sheikh anakuja kutubainishia moja baada ya nyingine juu ya matatizo haya. Anasema matatizo ya umaskini yameondoa watu wengi katika ulimwengu huu kutokana na tatizo hili. Si hivyo tu, bali imedhoofisha nguvu kazi ya watu wengi kutokana na tatizo hili la uchumi. Hivyo basi kama ikiwa ndivyo hivyo ndivyo, basi tuelewe kwamba kila ugonjwa una dawa yake. Hivyo Fadhila Sheikh anataka kutubainishia japo kwa uchache, ili tuweze kuelewa kwamba ugonjwa huu wa umaskini, ugonjwa huu wa ufakiri, ugonjwa huu wa kutokuwa na kitu cha kuweza kumiliki, kama vile ametolea mifano iliyokuwa hai hapa, kuwa na kutokuwa na chakula, kutokuwa na vinywaji, kutokuwa na nguo za kuweza kujistiri, kuvaa, au vile vile kutokuwa na mahala pa kulala, mahala pa kukaa. Hii yote inatokana na umaskini. Hivyo basi kama hivyo ndivyo, kaa tayari ili tuweze kupata juu ya matibabu ya matatizo hili la umaskini. Fadhila Sheikh anaendelea.
أولى خطوات المنهج الإسلامي للقضاء على مشكلة الفقر أنه أمر بالصدقة وحث على النفقة، فأخبر الحق سبحانه وتعالى أن الإنفاق في سبيل الله من أعظم صفات أهل الإيمان، فوصف الله أهل الإيمان في القرآن الكريم بعدة صفات، من أهمها أنهم ينفقون أموالهم في سبيل الله تعالى. فقال ربنا في سورة الأنفال: الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. فهنا حث الإسلام الأغنياء أن يتصدقوا من أموالهم وأن ينفقوا من مال الله الذي أعطاهم. وأكد القرآن الكريم على أن المنفقين في سبيل الله تعالى هم من أهل الإيمان حقا. هؤلاء المؤمنون لهم الفضل العظيم في الدنيا والآخرة، كما قال ربنا: أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo. Hatua ya kwanza kabisa katika Uislamu juu ya kupiga vita umaskini ni pale ambapo ulipoamrisha Uislamu watu watoe sadaka. Watoe sadaka ili kuweza kuziba yale mahitaji ya wale ambao walio maskini, kwa sababu sadaka huwa zinawakidhia haja zao wale ambao wasionacho kutokana na mali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wale ambao walionazo. Hii ni kuonyesha fika kwamba Uislamu haukulifumbia macho suala la umaskini na kusema kwamba alionacho anacho, asionacho hana. Hapana, bali imeliangalia kwa makini zaidi ili pasije pakawa ndani yake pana matabaka ya kwamba wale walionacho ndo wanacho, wasionacho ndo hawana. Hapana, bali imeweka fungu maalum la sadaka, na pale anapotoa mtu sadaka aelewe kwamba kwanza anaweza kumsaidia binadamu mwenzie, lakini vile vile ategemee malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kibali cha kuwa wao ni waumini wa haki, kama Qur'ani ilivyosema, wale ambao wenye kusimamisha swala na wakatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichowaruzuku, hao ndio waumini wa kweli. Kwa hiyo alama moja wapo ya uumini wa kweli ni kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, amekuruzuku, nawe basi uweke fungu maalum la kuweza kutoa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukisema dini ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya kwamba uwasaidie wale ambao wasionacho, kwa wale ambao wenye kustahiki. Hivyo basi ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nawe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa waumini wa kweli. Ama kwa hakika Fadhila Sheikh ameyazungumza mengi hapa, lakini kutokana na mada yenyewe aliyotuandalia kwa leo ina hatua nyingi. Kwa hiyo hii ni moja tu katika hatua zile ambazo Uislamu umezipiga kwa ajili ya kupiga vita umaskini na kule kuweza kuwasaidia wale ambao wasionacho kwa njia ya sadaka. Fadhila Sheikh anaendelea.
ثاني خطوات المنهج الإسلامي للقضاء على مشكلة الفقر أنه شرع الزكاة، فألزم الإسلام الأغنياء بإخراج جزء من أموالهم حدده الله سبحانه وتعالى لسد حاجة هؤلاء الفقراء. فقال الحق سبحانه وتعالى في سورة البقرة: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. يقول أهل العلم: لقد خلق الله الأغنياء ومنحهم الأموال، وخلق الفقراء وأحصى عددهم، وجعل الله تعالى في مال الأغنياء القدر الذي يكفي الفقراء. فإذا ما وجدنا فقيرا في مجتمع من المجتمعات فاعلم أن المجتمع قد عطل فريضة الزكاة، لأن الله سبحانه وتعالى هو الخالق وهو الأعلم بما يصلح الخلق، كما قال تعالى: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. فما جاع فقير إلا ببخل غني. فلو أن الأغنياء في أي مجتمع من المجتمعات أدوا فريضة الزكاة التي فرضها الله سبحانه وتعالى عليهم ما وجدنا فقيرا وما رأينا سائلا، إذ إن الحق سبحانه وتعالى يقول: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. فلكي يقضي الإسلام على مشكلة الفقر شرع الزكاة، بالقدر الذي يكفي الفقراء. فهذه دعوة إلى أهل الخير وإلى أهل المال أن سارعوا بأداء زكاة أموالكم لكي نسد حاجة الفقراء والمساكين والمحتاجين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh aendelea kutujuza juu ya namna gani Uislamu hatua ya pili iliyopiga katika kupiga vita umaskini. Anasema kwamba baada ya kuhimizwa juu ya utoaji wa sadaka, basi Uislamu haukutosheka hapo wala haukupigia kambi hapo hapo, bali umeendelea zaidi kuweka kitengo cha pili ambacho ni zaka. Zaka ni nini? Sadaka ni nini? Sadaka ni mali ambayo unaweza ukatoa pasi na kiwango maalum na bila wakati maalum. Zaka ni nini? Zaka ni fungu maalum ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika mikono ya matajiri, lakini linawahusu maskini. Kwa hali hiyo basi asema kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba viumbe na ndiye ambaye anayetujua, na amewaumba maskini kwa idadi yake maalum, na amewaumba matajiri na kuweza kuwajalia mali ili kuweza kuwakidhia haja zao maskini. Na haumwi njaa maskini isipokuwa ni kwa ubakhili wa yule tajiri. Asema kwamba laiti kama matajiri wote wangekuwa wanatekeleza amri hii ya zaka, basi asingepatikana maskini kuomba wala kuweza kunyosha mkono wake kuhitajia kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliyetuumba na ndiye anayetujua idadi ya maskini wangapi na matajiri walioko ni wangapi ambao wakuweza kuwakidhia haja zao maskini hawa kutokana na mali ambayo aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matajiri hawa. Hivyo basi elewa kwamba kila yule aliye nacho aelewe kuna fungu maalum la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwakidhia haja waliokuwa hawana. Hivyo basi tuelewe kwamba Uislamu umepigia mkazo sana juu ya utoaji wa zaka. Ndani ya Qur'ani aya nyingi ukiziona zimekuja zenye kuamrisha swala, basi ujue na kutoa zaka. Alladhina yuqimuna sala wa yutuna zaka. Hivyo basi tuelewe kwamba kusimamisha swala, basi ukiwa na mali unamiliki, elewa kwamba unawajibika kuitolea zaka mali hiyo. Yapo ndio utakwenda sambamba kabisa na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ni ukumbusho kwa kila aliye Muislamu kwamba kuna fungu maalum ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kwa ajili ya maskini, na fungu hili liko mikononi mwa wale ambao walio matajiri. Hivyo basi usimiliki mali ukasema hizo ni za kwako peke yako, bali elewa kuna fungu la maskini. Na kama tutaweza kutekeleza hilo, Fadhila Sheikh azidi kusisitiza kwamba asingepatikana maskini katika dunia hii. Fadhila Sheikh anaendelea.
نعم. ثالث خطوات المنهج الإسلامي للقضاء على مشكلة الفقر أنه دعا إلى الاقتصاد في المعيشة، فيعيش الإنسان عيشة وسطا بدون إسراف ولا تقتير، وهذه هي وسطية الإسلام، وهذا ما امتازت به أمة النبي عليه الصلاة والسلام، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. فيعيش المسلم في رحاب هذا الدين من غير إسراف ولا تقتير. مدح الله تعالى عباد الرحمن بقوله: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. فهذه دعوة إسلامية، يا أيها المسلم، يا من آمنت بالله ويا من صدقت برسول الله صلى الله عليه وسلم، عليك أن تحيا حياة الوسط، حياة الاتزان، حياة الاعتدال، فلا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، كما قال تعالى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. فلكي يقضي الإسلام على مشكلة الفقر دعا إلى التوسط في المعيشة وإلى الاقتصاد في الإنفاق بدون إسراف وبدون تقتير. إن فعلنا هذا قضينا على هذه المشكلة المؤرقة للفرد وللجماعة بفضل الله تعالى.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aendelea kutujuza juu ya hatua ya tatu Juu ya Uislamu namna gani umeweza kupiga vita umaskini. Anasema kwamba hatua ya tatu ni pale Uislamu ulipomwamrisha Muislamu aishi maisha ya kati na kati, asiwe mtu ambaye mwenye kutumia ovyo, kwa maana mwenye kufanya israfu katika matumizi, na wala asiwe bakhili hali ya kuwa kitu anacho. Sema kwamba hiyo ni jambo ambalo limepiga vita Uislamu ili watu waweze kuishi maisha ya ukati na kati kama dini yetu ilivyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba na hivyo hivyo basi tumekufanyeni umma wa kati na kati. Kwa maana kwamba si watu ambao wenye kupitukia mipaka wala si watu ambao wenye kufanya mapungufu katika maisha yao. Hivyo basi kutokana na hili vile vile utakuta limeingia katika uchumi moja kwa moja kwamba hatutakiwi kuifunga mikono yetu katika shingo zetu kwa kutokutoa, na wala hatutakiwi kutoa kwa njia ambazo zisizokuwa njema, kwa maana kwamba ukawa unatumia ovyo tu mali zako. Ukiulizwa unasema kwamba hii ni mali yangu, nimeitafuta mwenyewe kwa jasho langu, kwa hiyo ninatumia mwenyewe ninavyotaka mimi. Nakwambia Uislamu hapana, bali unatakiwa uwe na sifa ya matumizi ya kati na kati katika maisha yako, si bakhili na wala si mtumiaji ovyo. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ametuchambulia kwa wakati huu. Muda unakimbia mno, kwa hivyo basi nimuombe Fadhila Sheikh atupe mwendelezo wa mwisho, hatimaye atatupa wasia wake. Fadhila Sheikh anaendelea.
رابع خطوات المنهج الإسلامي للقضاء على مشكلة الفقر أنه دعا إلى التكافل الاجتماعي. لذلك أمرنا الله سبحانه وتعالى أن ينفع بعضنا بعضا، بأن يتصدق القوي على الضعيف، وبأن يتصدق الغني على الفقير. لذلك قال تعالى في سورة سبأ: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. فبين الحق سبحانه وتعالى أن من أنفق شيئا في سبيل الله بنية خالصة لوجه الله تعالى فإن الله تعالى سوف يعوض هذا المنفق خيرا، سواء في الدنيا وفي الآخرة. فحثنا الإسلام أن نتكاتف وأن نتعاون على فعل الخير كما قال ربنا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فأمر الإسلام الغني أن يبحث عن الفقير وأن يتصدق عليه وأن يسد حاجته. لماذا؟ ليكون مع المصطفى صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إذ أن المصطفى صلى الله عليه وسلم أخبر بأن المنفق في سبيل الله وأن المتصدق في سبيل الله في ظل صدقته يوم القيامة، المؤمن في ظل صدقته يوم القيامة. بل إن المال لا ينقص بالتصدق منه، بل إن المال تزداد بركته إذا ما تصدقت منه على الفقراء، وإذا ما أنفقت جزءا منه في سبيل الله سبحانه وتعالى. فقضى الإسلام على مشكلة الفقر بأن دعانا إلى التكافل الاجتماعي، وأن يرحم الأغنياء منا الفقراء والمساكين، لكي نكون من الذين سلكوا نهج النبي الأمين صلى الله عليه وسلم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo anaendelea Fadhila Sheikh kutujuza namna gani Uislamu hatua ya nne ilivyoipiga kwamba ni juu ya taasisi za kijamii kuweza kusaidia mtu mmoja mmoja na vile vile jamii au vikundi mbalimbali kwa njia ya kheri, kwa njia ambayo iliyoruhusiwa katika Uislamu. Hivyo basi taasisi hizi ziangalie juu ya wale ambao wenye mahitaji na kuweza kuwasaidia mahitaji yao.
Na hili Uislamu wala halikukataza, bali limetia nguvu kwamba muwe mnasaidiana kwa njia hiyo ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali ambayo jamii au mtu mmoja mmoja iliyomkumba kwa kuweza kupeleka mbele maisha yake, kwani hakika ukifanya hivyo utakuwa umekwenda sambamba kabisa na amri na sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini kinyume cha hivyo watu utakuta wanazusha mambo ambayo yasiyofaa ndani ya Uislamu, nayo si mengine isipokuwa ni ile mikopo ambayo isiyofaa. Waweza kukopeshwa lakini kwa njia ambayo ya kurudisha zaidi ya kile ambacho ulichokopa. Tunasema hiyo hapana, bali jamii kama jamii zinaruhusiwa kuwa na taasisi mbalimbali zinazosaidia walio wanyonge, walio maskini, walio mafakiri, walio madhaifu, kuweza kuwatoa katika dhiki hii ya umaskini. Hii ni moja katika zile njia nne au hatua nne ambazo Uislamu ulizoweza kupiga juu ya kuondokana au kuondoa jamii au mtu mmoja mmoja katika wimbi hili la umaskini, na hatimaye naye akajiona kana kwamba yumo ndani ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha hapa duniani. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ametuelekeza juu ya namna gani Uislamu ulivyoweza kupiga vita na kuondoa matatizo ya umaskini katika watu wake juu ya maisha yao ya kidunia. Ma wasiyatuka lilmushahidina alkiram?
أوصي نفسي والمشاهدين الكرام بأن نتأسى وبأن نقتدي برسولنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Sallallahu alaihi wasallam.
والمتصفح لسنة النبي صلى الله عليه وسلم يعلم علم اليقين أنه كان يساعد الفقراء ويعاون المحتاجين ويقضي لهم الحوائج ويسدد عنهم الديون. بل إن المصطفى صلى الله عليه وسلم أخبرنا في صحيح سنته بأن الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو كالقائم بالليل أو الصائم بالنهار. فهذه دعوة من نبينا صلى الله عليه وسلم إلى أن نتكافل وأن نتعاون وأن يعين بعضنا بعضا، فإذا ما فعلنا ذلك سعدنا في دنيانا وفزنا بجنة الله تعالى في أخرانا. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. ونسأل الحق سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo akunja jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhilatu Sheikh juu ya kutoa usia wake kwetu, lakini kwanza akaanza kuihusia nafsi yake na pia kutuhusia nasi juu ya kushikamana na yale yote ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ni kiigizo chema kwetu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyozungumza ndani ya Qur'ani kwamba hakika mna nyinyi kiigizo kilichokuwa chema, naye si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi kama tutafanya hivyo kama alivyofanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, alikuwa akiwasaidia wanyonge, alikuwa akiwasaidia wale ambao wa madhaifu, na alikuwa wakati mwingine anawalipia deni hata wale ambao walikuwa wanadaiwa, na wakati mwingine kuwasamehe wale ambao aliokuwa akidai. Hii ni kuonyesha fika, na alikuwa akiamrisha hasa masahaba wake kwamba kama kuna mtu anamdai mwenziwe na hali ya kuwa mwenzie yule anaelewa kwamba uwezo wa kulipa hana, basi na ampunguzie deni hilo, au ikiwezekana amsamehe, kwani akifanya hivyo atapata malipo yaliyokuwa makubwa, na malipo yaliyokuwa makubwa ni kupata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo inapita chini yake mito, mito ambayo isiyobadilika vinywaji vyake. Hii ni kuonyesha fika kwamba malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa na ni mema, na ndiyo ambayo yanayofaa hasa kuweza kukusudiwa. Hii ni kuonyesha fika kwamba Uislamu haukuliacha jambo hivi hivi, bali umelipatia ufumbuzi juu Mambo mbalimbali. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhilatu Sheikh ametupa usia wake. Shukrani za dhati kabisa kwanza zikufikie wewe mtazamaji ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na hatimaye tukaweza kupata faida ya kuongeza imani katika nyoyo zetu ndani ya dini ya Kiislamu. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie yule ambaye aliyeweza kusimamia kipindi hiki mpaka kuweza kutoka hewani, naye si mwingine isipokuwa ni mpiga picha wetu, na vile vile nimpe shukrani za dhati kabisa Fadhilatu Sheikh Muhammad Mahmud Abdul Fatah kwa yale ambayo leo aliyokuja kutukumbusha kupitia kipindi hiki. Ndugu yenu katika imani Sheikh Yahya Mkali, katibu wa mudiri wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Tuonane tena wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akipenda. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن